Hello hello, popote ulipo, karibu sana kwenye red carpet ya VOA kutoka Washington DC kwa story moto moto za macelebrity, fasheni, spoti, televisheni kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Kutoka kwa mfalme wa Kiafrika hadi mfalme wa samurai, Chadwick Boseman anaondoka kidogo kwenye movie ya Wakanda ili kucheza nafasi kwenye movie nyingine kama shujaa wa kwanza wa Kijapani kutoka bara Afrika. Boseman atacheza nafasi ya Yasuke ambaye ni mtumwa kutoka Msumbiji aliyepelekwa Japan na wamishonari wa Jesuit katika karne ya 16, kisha akawa mpiganaji wa Kijapani maarufu samurai chini ya kikosi cha kamanda wa Kijapani. Mtandao wa habari za Hollywood wa Deadline unasema kuwa movie hiyo inaandikwa na Doug Miro ambaye alikuwa mmoja waliotengeneza kipindi cha Narcos katika Netflix. Kwenye taarifa iliyoambatana na tangazo hilo, Boseman anasema kuwa hadithi ya Yasuke imehifadhiwa kwa siri kubwa kuwa ndiye mtu pekee kutoka nje ya bara Asia aliyefikia kiwango cha samurai. Hiyo sio movie ya action pekee, ni tukio la kitamaduni pia, na nimefurahi kuwa sehemu yake, ameongeza Boseman. Kampuni ya Rihanna ya bidhaa za urembo Fenty ina mpango wa kushirikiana na majina makubwa kama vile Givenchy na Dior kuzindua vito vya kifahari pamoja na viatu, miwani ya jua na mavazi. Rihanna anasema kuwa makubaliano na kampuni ya LVMH yatampa nafasi ya kipekee kuendeleza fasheni bila vizingiti. Kwa maneno yake anasema, najivunia sana ushirikiano huu wa kisanii na kibiashara na nipo tayari kabisa kuonyesha ulimwengu tutakachowaletea kwa pamoja. Sasa Rihanna amekuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwa na lebo kwenye kampuni ya LVMH kutokana na mafanikio yake ya kampuni ya Fenty Beauty, ushirikiano wake na Puma pamoja na ule wa kampuni na Savage uliotengeneza mavazi ya ndani ya wanawake. Hapa nakuletea mwanadada mwingine aliyebobea kwenye muziki na pia fasheni. Namzungumzia Cardi B ambaye hivi karibuni alizindua mavazi yake kwa ushirika na kampuni ya Fashion Nova wakati wa sherehe iliyojaa mastaa iliyopeperushwa moja kwa moja kutoka ukumbi wa Palladium huko Hollywood. Rapa huyo ambaye ni mshindi wa tuzo ya Grammy alizindua aina 107 za collection yake ya mavazi akisaidiwa na wasanii wenzake Blueface, YG na Yung Miami kutoka kundi la mziki la City Girls. Jarida la TMZ linasema kuwa uzinduzi huo ulipelekea mauzo ya zaidi ya dola milioni 1 katika kipindi cha saa 24 za kwanza. Mwanamitindo mmoja maarufu kutoka Tanzania amefungua ukurasa mpya kwenye jukwaa la sanaa. Kwenye tasnia inayotegemea sana muonekano, yeye haogopi kuonyesha ulimwengu hali ya kiafya aliyonayo ambayo imekuwa ni kupotea kwa rangi ya ngozi yake kwa miaka 10 sasa.
Miki Deo ni kijana aliyekuwa na maisha ya kawaida mwenye umri wa miaka 20 hivi. Yeye hucheza basketball pamoja na kufanya skating sawa na vijana wengine wa Kitanzania. Hata hivyo, anaonyesha kinachomfanya kuwa tofauti na wenzake.
Everyone have unique things. Like me,
Kila mtu ana mambo ya kipekee. Kwangu mimi, ngozi yangu ni ya kipekee.
Ngozi ya Deo ilianza kupoteza rangi yake miaka 15 iliyopita. Mwanzo aliona haya, lakini muda ulivyoendelea alikubali hali yake.
few people saw me, I mean designers,
Unajua, hapa Tanzania hakuna aliye na ngozi kama yangu. Kwa hivyo watu wachache walipoiona, yaani madizaina, walinichagua kwa kuwa ni mimi pekee mwenye hali hii.
Deo ana hali ya kiafya ijulikanayo kama vitiligo ambayo husababisha kupotea kwa rangi ya ngozi. Mwanamitindo Winnie Harlow alichangia pakubwa kuangazia hali hiyo na akampa Deo motisha kustahimili unyanyapaa.
blue eyes, so we are different.
Vijana wenzangu wana macho ya bluu, tuko tofauti. Kila mtu ni tofauti. Iwapo unataka kufanana na mwenzako haitawezekana, kila mmoja ni tofauti.
Wanamitindo wenzake wanasema kuwa Deo ameenda kinyume na tamaduni ya urembo.
To the industry a different type of uniqueness, a different type of.
Kwa kweli ameleta mabadiliko makubwa kwenye tasnia hii. Urembo wa aina yake unatia moyo watu wengi walioko huko nje na ambao wanaamini kuwa hawawezi kushiriki kwenye tasnia hii.
Deo anafanya kazi kwenye pande zote mbili za kamera. Wakati akiwa mbele yake, kama alivyofanya wiki moja iliyopita, alitangazwa kuwa mwanamitindo wa ngazi ya juu wakati wa tamasha la Swahili Fashion Week eneo la Afrika ya Kati.
Kuna mwongoza filamu mpya kwenye kipindi cha televisheni cha Power. Namzungumzia mmoja wa mastaa kwenye kipindi hicho na pia rapper Curtis 50 Cent Jackson. Msimu wa mwisho wa show Utaonyeshwa baadaye mwaka huu, ambapo 50 Cent atakuwa na jukumu la kuelekeza pamoja na kushiriki mwenyewe akiwa na mastaa wenzake Omari Hardwick na Naturi Naughton. Kipindi maarufu cha televisheni cha Empire kitarudi tena hewani kwa msimu wake wa mwisho, pengine bila mwigizaji aliyezua utata Jussie Smollett. Smollett analaumiwa kuwalipa ndugu wawili wenye asili ya Kinigeria ili wamfanyie mashambulizi ya uongo yatakayoonekana kuwa yenye chuki na ubaguzi mjini Chicago mwezi Januari. Hata hivyo, mashtaka yaliyokuwa yanamkabili baada ya tukio hilo, kushiriki wake katika show za mwisho za msimu uliopita kulifutwa. Mkurugenzi mkuu wa utumbuizaji kwenye televisheni ya Fox, Charlie Collier, ameambia wanahabari masuala ya utumbuizaji kuwa kuna uwezekano wa kumhusisha Smollett kwenye episode ya mwisho, japo hawana mpango huo kwa sasa. Timu ya superheroes nusura ibwagwe chini na Pokemon kwenye orodha ya box office. Avengers Endgame imeendelea kushikilia nafasi ya kwanza kwa wiki ya tatu ikijipatia dola milioni 63 hapa Marekani kupitia mauzo ya tiketi, na kwa hivyo karibu na ile ya Pokemon Detective Pikachu iliyofungua kwa dola milioni 58 baada ya uzinduzi. Movie hiyo ni ya kwanza kuchezwa ikiangazia michezo ya video. Movie ya Marvel imeendelea kujikaza wakati ikifikia jumla ya mauzo ya dola bilioni 2.5 kote ulimwenguni, ikiwa nyuma ya ile ya Avatar. Movie ya Disney ya Aladdin ambayo imechezwa upya inajitosa kwenye shindano la box office wiki ijayo. Will Smith ambaye anashiriki kwa mara ya kwanza anasema kuwa mwanzoni alikuwa na wasiwasi kidogo kutokana na kucheza nafasi ya mchekeshaji maarufu marehemu Robin Williams.
You have to be careful with these types of films that they're childhood.
Niliogopa sana mwanzoni. Unajua, lazima uwe makini unapofanya filamu za aina hii zinazoangazia maisha ya utotoni wa watu. Unajua, kuna hisia fulani kwenye filamu hii. Robin Williams alizindua jambo mpya ambalo hata sisi wacheza filamu hatukudhania lingewezekana kwenye filamu inayochezwa kwa kutumia maigizo ya wanyama. Kwangu mimi nilikusudia kufanya mambo kama angalivyopenda Robin, lakini wakati huo huo kuongeza kitu kipya. Kutumia mziki wenye ladha wa hip hop ndipo nilipata kuweka kitu kipya.
Wakati akiongoza filamu hiyo pamoja na Mena Massoud akiwa kama Aladdin naye Naomi Scott akiwa kama Princess Jasmine, Smith anasema kuwa inachangamsha sana.
There's a sequence in this movie, the Prince Ali sequence. There's 1,000 extras and dancers.
Ni lazima ujifikishe kwenye ukumbi wa filamu. Movie hii ina mpangilio fulani, mpangilio wa Prince Ali. Kuna maelfu ya mambo yaliyoongezwa pamoja na wacheza densi. Ni mpangilio unaonipendeza sana kwenye filamu hii. Lazima ufanye juhudi za kuitazama, ni kitu cha nguvu.
Inaonekana kama hakuna aliye maarufu zaidi ya mwingine, yani Will Smith na superstar wa soka kutoka Brazil Neymar. Forward huyo kwenye timu ya PSG alikutana na Smith mjini Paris, Ufaransa, ambapo amesemekana kufurahi sana. Kwenye mtandao wake wa Instagram, Neymar aliandika, "Hii ni mojawapo ya siku kubwa zaidi katika maisha yangu. Nimefurahi sana kukutana nawe @WillSmith. You are the best," alisema. Documentary inaonyesha ukweli wa kufikirika ya Traveling While Black ya mtengeneza filamu na mshindi wa Academy Roger Rose Williams inampeleka mtazamaji kwenye enzi ya Jim Crow miaka ya 50 na 60, ambapo usafiri wa mtu mweusi hapa Marekani ulikuwa changamoto. Kuangalia kitabu maalum kwa jina Green Book kabla ya kuanza safari ili kufahamu maeneo. Documentary hii inaangazia mojawapo ya sehemu hizo ambayo ni mgahawa kwa jina Ben's Chili Bowl hapa mjini Washington DC, ambako wasafiri wa Marekani weusi walipata huduma.
Green Book ilikuwa kitabu cha kuwaelezea Wamarekani weusi kusafiri salama, kupata malazi, chakula pamoja na mafuta ya magari katika kipindi ambacho mahitaji haya ya msingi hayakuwa yamehakikishwa. Mmoja wao ni Sandra Butler Truesdell ambaye ni mzaliwa wa Washington. Anakumbuka namna watu weusi walivyohitajika kuketi kwenye viti vya nyuma ndani ya basi au kwenye behewa la mwisho la treni, pamoja na kutumia vyoo tofauti na wazungu ambavyo pia vilikuwa vichache.
The most, I think, difficult thing was the fact that you could not.
Kitu ambacho kilikuwa kigumu sana ni kwamba usingeweza kujisaidia kwenye basi au kwenye treni.
Butler Truesdell anakumbuka kwenda kwenye mgahawa wa Ben's Chili tangu alipokuwa msichana mdogo.
It was a sanctuary.
Mgahawa wenyewe ulikuwa kama kimbilio. Mlikutana na kuzungumzia masuala ya siasa, sheria pamoja na mambo ambayo yangewasaidia watu weusi.
Producer wa documentary ya Traveling While Black Bonnie Nelson Schwartz anasema kuwa alitengeneza baada ya kuongoza mchezo wa kuigiza kuhusu suala hilo mjini Washington miaka 10 iliyopita. Mchezo huo uliitwa The Green Book na kusema kuwa waliutazama walipata na uhasia.
And after the play, they began standing up one by one.
Baada ya mchezo wa kuigiza kuanza, walianza kusimama mmoja mmoja, akielezea hadithi kuhusu lini walisafiri kwenda upande wa kusini wakati wa enzi ya ubaguzi, na familia zao zilitumia Green Book, kikiwaeleza kuhusu kutosimama mahali popote, kuhusu vitisho, kutokula kabisa wakiwa wanasafiri. Siku zote walifungasha vyakula na kula kando ya barabara.
I think probably immigration is part of that.
Nafikiri suala la uhamiaji ni sehemu ya hilo. Siku zote limekuwa suala la watu kutoka nje ya jamii. Kuna hali ya ubaguzi kwenye miji mingi, hasa barani Ulaya, dhidi ya wahamiaji ambayo husababisha migogoro, na filamu hii inalenga kufungua mjadala kuhusu suala hilo.
Sandra Butler anasema kuwa dokumentari hiyo pia inazua mjadala kuhusu uhusiano wa watu wa rangi tofauti kwenye mitaa ya Marekani.
It's the same thing now with our young black males.
Ni sawa na ilivyo sasa kwa vijana wetu wanaume weusi. Tunajifunza mapema namna ya kujichukulia iwapo wanakamatwa au kusimamishwa na polisi. Wengi wao wanafunzwa mambo haya wakiwa wangali wadogo.
Filamu hii ya ukweli wa kufikirika inampeleka mtazamaji kwenye mazungumzo ya ndani ya familia miongoni mwa familia za Wamarekani wengi weusi kuhusu rangi yao wakati wakipata maakuli kwenye mgahawa wa Ben's Chili, kama anavyosema producer Stefan Etui.
You forget about the technology. You forget about having a headset.
Unasahau teknolojia, unasahau kwamba umevaa kifaa cha masikioni kuweza kusikiliza, na unajikuta katika mandhari nyingine kabisa ya ukweli wa mambo, kile unachokiona.
Documentary ya Traveling While Black imetengenezwa kwa kukumbuka kipindi cha historia sawa na filamu ya Green Book ambayo ililaumiwa kwa kuficha baadhi ya historia ya walioshuhudia wasafiri weusi wakati wa kipindi cha Jim Crow.
Kwenye habari za tour za mziki msimu wa joto, 21 Savage anapanga kufanya tour kadhaa hapa Marekani ili kuipigia debe albamu yake mpya ya I'm Greater Than I Was kwenye tour hizo. Wakati wa tour hiyo ataandamana na DaBaby kwenye show 20 zitakazoanzia mjini Oklahoma na kumalizikia Atlanta, Georgia. Basi wiki hii tunakuacha na zawadi ya Mother's Day kutoka kwa Ciara ambayo ni video ya kujitengenezea inaonyesha mambo yalivyokuwa wakati wa maandalizi ya harusi yake kwa mchezaji wa Seattle Seahawks Russell Wilson pamoja na kuzaliwa kwa binti yao Sienna. Asante kwa kutazama Zulia Jekundu kutoka hapa VOA Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau nikikutakia wakati mwema popote unapotazama. Kwa heri ya kuonana.
You must ask yourself, how are we going to love all of each other all the time? Because that's actually what the Bible narrative proposes. There's only one way, and that is to connect your love for each other to the love that God has for each of you and now both of you together.
Oh, what a feeling to wake up every day knowing I am loved by you. I can't believe it. What did I do to deserve someone